Katika juma la pili la kipindi cha Kwaresma, tafakari yetu ni kwamba haki ya maji safi na ya kutosha kwa kila Mkenya inapaswa kuhakikishwa na serikali kuu na wale wote ambao wanahusika. Tunapata kuona kwamba katika jamii nyingi watu wanakunywa maji chafu kwa sababu ya ukosefu wa maji safi ya matumizi ya binadamu. Na hivyo serikali inafaa kuweka visima na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapokea maji safi. Na hivyo tunaweza kuona katika jamii zetu kuna mashirika mbalimbali ambayo yanashirikiana na serikali kwa ajili ya kuweka maji safi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Jimbo Katoliki la Lodwar linashiriki katika miradi hii kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapokea maji safi katika vijiji na katika miji kwa miradi mbalimbali ya maji wanayoifanya kwa ushirikiano na watu wengine na mashirika mengine kama vile USAID na Nawiri, ambayo karibuni wamefanya miradi ya kuhakikisha kwamba vijiji na mbalimbali katika kaunti ya Turkana wanapokea maji safi. Lakini haiwezi kuweza kutosheleza kila mtu katika jamii hii. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapokea maji safi, na pia wananchi wako na jukumu la kuhakikisha kulinda chemchemi ya maji, chemchemi za maji kwa kuepuka kuzichafua chemchemi za maji kwa kuweka takataka, kwa kutumia kwa njia isiyofaa, na pia kuhakikisha kwamba wanapanda miti, kuhakikisha kwamba mvua inanyesha na kuleta maji ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Alafu pia viwanda vinavyojengwa vinafaa kulinda mazingira kwa kuepuka kuweka takataka zao katika maji ambayo inatumiwa na binadamu. Pia wananchi wanaombwa kuepuka kuchoma makaa na kuharibu miti, lakini walinde miti